Wama yani linsana amrani, na mambo ambayo yanayomuhusu mwanadamu katika maisha yake, katika uhai wake ni mambo mawili pekee. Imma amru maishatihi, jambo la kwanza, imma ajishughulishe na jambo la kuhusiana na maisha yake, jambo ambalo kwamba litaweza kumtengezea maisha yake ya duniani. Wa imma amru akhiratihi, jambo la pili, imma ajishughulishe na jambo ambalo kwamba litakwenda kumpa manufaa na faida kuhusiana na akhira yake. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yanayomuhusu mwanadamu anayotakiwa ajishughulishe nayo katika dunia. Ajishughulishe na mambo ambayo yatamsaidia yeye katika kuyasimamisha na kuimarisha maisha yake ya duniani, au aweze kuyafanya mambo ambayo yatakuwa yanaimarisha na kutengeneza mambo ya akhira yake. Faman ishtaghala bighairi dhalik, yoyote ambaye ataamua kujishughulisha kinyume na mambo mawili hayo ambayo niliyoyataja, kana min fuduli shughuli allati la tufidu al-abda la fi dunyahu wala fi akhiratihi, atakuwa anajishughulisha miongoni mwa mambo ambayo kwamba hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhira. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kuwa na hamu, kuwa na bidii, kuwa na moyo, uyafanye katika dunia yale ambayo kwamba yatakuwa na faida na wewe. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650.